Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho, Ubungo yetu ya Dr. Samia, Ubungo yetu, Ubungo yetu, Ubungo yetu ya maendeleo. Yeah. Ubungo yetu, elimu bure msingi sekondari, huduma za afya. Ubungo yetu imetoka mbali na sasa Ubungo, viongozi wetu wanachapa kazi usiku na mchana, na sasa.
Mimi nimesimama hapa kuleta salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila anaelekeza sisi wasaidizi wake katika maeneo yetu tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kazi hii tunaendelea kuifanya. Jana ulikuwepo katika jimbo la Kibamba, pale tulitesti mitambo. Leo tupo katika jimbo la Ubungo na hapa pia tumeendelea kutesti mitambo. Tunakukaribisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Kule kwingine ilikuwa ni Bashraf, hapa ndio Dar es Salaam. Ukizungumza Tanzania unazungumzia Dar es Salaam, na ukizungumza Dar es Salaam unazungumzia Ubungo. Huwezi kuingia Dar es Salaam kama hujaingia Ubungo. Ukiondoa mikoa ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara, ukaondoa na mikoa ya kaskazini Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga, mikoa mingine yote ukiondoa Zanzibar, Lazima uanze kwanza kuingia kwenye lango la jiji. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye lango la jiji, mlezi wetu. Lakini juzi tulikupokea pale Diamond ukiwa unafungua. Yale uliyoyaona pale, mafuriko ya kutoka Ubungo ilikuwa ni shazi. Jana umekutana na mtiti wa watu pale Kibamba, na hili unaoliona hapa ni nyomi. Ndugu mwenezi, tunataka tukuhakikishie kama yako maeneo mengine ya kuongeza nguvu, tutume tuje tuongeze nguvu. Kwa Ubungo kazi imekamilika. Tunazo kata zote 14, mitaa 90, lakini pia tunayo majimbo mawili ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa chama akasema mwaka huu tuna kivumbi. Sisi kwenye kivumbi hiki Ubungo tulishamaliza kazi. Tunasubiri muda turejeshe hesabu kwa wenye duka, sisi wauza duka. Ndugu mwenezi, sisi tumepokea miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia bilioni 100. Eneo la afya tumepokea bilioni 11. Elimu sekondari tumepokea bilioni 10. Elimu msingi tumepokea bilioni 19. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunapozungumzia kurasa 303 hapa tumeshafunga hesabu. Chukua hesabu yako, angalia maeneo mengine katika mkoa wa Dar es Salaam mwenezi. Eneo la afya, hospitali ya wilaya imepokea bilioni 3. Bilioni 1 imekwenda kwenye vifaa tiba, bilioni 1 imekwenda kwenye majengo, miundombinu, bilioni 1 kwa watumishi. Leo tunapozungumza mambo yanayohusu huduma za afya sio shida zetu. Ndio maana kwenye kero 42 ulizopokea leo, kero ya afya huwezi kuikuta hapo. Mwenezi, mimi nikuombe, jana uliniruhusu nitembee kwa ujasiri na nichangamke. Baada ya kurudi nyumbani niliswali rakaa 2, nikamwomba Mungu anipe hekima kama ya Nabii Musa, lakini anipe busara kama ya Nabii Suleiman. Lakini wakati naamka leo asubuhi niliongeza simu zangu zote mbili bando, na hapa nataka nikwambie, atakaye nibipu nitampigia. Tunapokwenda maendeleo yanaonekana, na wewe ni mwana Dar es Salaam. Ubungo tunaoizungumza leo umetoka kwenye kituo cha kimataifa cha East Africa, ambapo leo watu hawatokwenda Guangzhou, watakuja hapa kutafuta bidhaa kwenye wilaya ya Ubungo.
Nchi yetu inapata maendeleo makubwa. Leo nilienda katika kituo cha East Africa pale ilipokuwa stendi ya zamani ya Ubungo. Pale pamejengwa mradi mkubwa zaidi ya dola milioni 120. Kitakuwa ni kituo cha kuagizia bidhaa mbalimbali kutoka China, Watanzania na nchi jirani za Afrika Mashariki watakitumia kituo kile kuagiza bidhaa. Viwanda vyote vya China bidhaa zitapatikana pale. Mradi ule utasaidia pia kutangaza bidhaa mbalimbali zinazozalishwa Tanzania kwenda katika nchi ya China. Nchi za jirani Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia watatumia kituo kile kuagiza bidhaa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba pale patakuwa na maduka zaidi ya 2060. Maana yake kutaongezeka ajira, mapato ya serikali yataongezeka, kodi zitaongezeka, uchumi utaendelea kukua, mzunguko wa fedha utaendelea kuwepo. Maana yake maendeleo yataendelea kuonekana kwa sababu fedha zote zitapelekwa katika miradi ya maendeleo. Wenzetu wa nchi zingine wangependa kile kituo kijengwe kwao, lakini kwa uongozi mzuri wa Rais Samia Aliwavutia na wamejenga katika wilaya ya Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulipokuwa tunaangalia pale na kitakapokamilika, yani itakuwa kama sehemu ya China, lakini vibanda na maduka yote yatakuwa ya Watanzania. Kwa hiyo uwekezaji ule ni kwa ajili ya Watanzania. Mimi nataka niseme tunaye rais mzuri, rais anayekubalika, Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana nilikuwa nasoma utafiti uliofanywa na kutangazwa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais namba 2 bora Afrika. Narudia na wengine upande wa pili wasikie. Niseme nisiseme? Utafiti hawakufanya CCM, utafiti sijafanya mimi, wamefanya watafiti huko nje ya nchi, wamemtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais namba 2 bora Afrika.
CCM safi! Ndugu zangu, kwa majina naitwa Frank Lubana, ni mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi. Leo hii nina furaha kipekee kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Ndugu zangu, upinzani wa kupinga kila kitu ni laana, na mwasisi wa upinzani namjua ni Ibilisi Shetani. Wakati Shetani alimpinga Mungu kwamba alimuumba, alilaaniwa. Kwa hiyo upinzani katika nchi wa kumpinga Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mazuri aliyofanya ni laana, na ndio kwa maana mnaona upinzani wa nchi hii umedorora na umekufa, kwa sababu wanapinga vitu ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amevitekeleza kwa kishindo. Ndugu zangu, sote tunafahamu Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana katika nchi hii. Ukizungumzia changamoto ambazo tulikuwa tunapitia wapinzani, tulikuwa tufanye mikutano ya hadhara. Mama ametufungulia mikutano ya hadhara, tulikuwa tunafanya kwa kujidai, na kwa sababu yote ambayo tulikuwa tunayataka ameyatekeleza kwa kishindo, tumekosa vitu vya kuzungumza, na wengine tunaishia kutukana na kuongea maneno ambayo ya uongo. Sasa mimi na wenzangu tumejitafakari kwa kina sana, na tumeona kwamba hakuna chama chochote katika nchi hii kinaweza kuwa na mwongozo za kufanya siasa nzuri za kimageuzi ya kiuchumi na mageuzi ya kuwapeleka vijana kupata kila kitu ambacho tulikuwa tunakipigania kama maendeleo, ajira na maeneo mengi ambayo tulikuwa tunapambania kama Chama cha Mapinduzi CCM. Ukweli ulivyo, na tumeweza kuangalia mbivu na mbichi. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana Comrade Makala, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutupokea vizuri na
CCM oye! Mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa vijana NCCR Mageuzi Taifa oye! Sasa huyu ni mwana CCM safi, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Kadi za CCM zipo, utatuambia kila mmoja anatoka tawi gani ili kadi ziandaliwe, tujue mnatoka kata gani, tawi gani, mpewe kadi zenu za Chama cha Mapinduzi.
asante sana.
Na nyie tunawahitaji nyie, sasa mnajiunga na jeshi la Chama cha Mapinduzi kukisaidia Chama cha Mapinduzi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Bwana Frank, ulipokuwa unayasema ukiwa huko taifa NCCR Mageuzi, sasa wewe uwe msemaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Sisi tumewapokea na tumewapokea kwa mikono miwili, na wamesema anajiunga na CCM kwa sababu walichokuwa wanakipinga Dr. Samia Suluhu Hassan kishawafilisi, amefanya yote na wanaunga jitihada za maendeleo kwa Tanzania wote. Mbali ya kuwaletea wananchi maendeleo, pia ni kusikiliza kero za wananchi.
Nataka niwaahidi haya yote ambayo mmeyaweka hapa, mkuu wa wilaya mmeweka namba zenu za simu, atawatafuta mmoja mmoja kuweza kushughulikia kero hizo. Swala la uwanja, naamini uwanja huu sasa ukieleweka vipimo vyake, lazima ulindwe, uwekewe beacon, na hatua itakayofuata viongozi wanaohusika ikiwemo manispaa au diwani na wenzako na watu wa maendeleo kuboresha uwanja huu. La mwisho, kero ya mama huyu nimeipokea, mkuu wa wilaya na wenzake wataenda, lakini na mimi nimempa namba ya simu, tutaona namna ya kumsaidia mama. Baada ya kusema hayo, DJ, naomba mlete mwenyekiti wetu wa wilaya aweze kutufungia mkutano.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, nakushukuru umemaliza ziara zako kwenye jimbo letu mawili, majimbo yetu mawili. Mungu akubariki sana. Kama kuna kitu tumekosea tusamee bure. CCM oye! Mkutano nimeufunga. Asante.